Kabisa, hata Kondoa hayupo. Kelema Kuu pale umechezewa tu, hela inachezewa tu hivi. Alafu tukisema humu ndani tunaonekana sisi kama watu wa ovyo ovyo hivi. Hapana. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri, hata ukizunguka kwa miradi yote Tanzania bila kuchukua hatua na ukaunda tume kukusaidia wewe, kesho na kesho kuta utaonekana hujafanya kazi. Utapanda kwenye matenki, huwezi kupanda matenki yote Tanzania nzima. Umri wako nao unakwenda, unafanya kazi nzuri sana, lakini mwisho utakuja kuanguka kwenye matenki bila sababu. La kwanza ni kuunda tume huru ya bunge ifanye uchunguzi nchi nzima, miradi mikubwa na midogo inapigwa. La pili, nikuombe Mheshimiwa Waziri, mmeshafanya tathmini bwawa la Farkwa, wananchi wanasubiri fidia, wako tayari kupisha ujenzi wa mradi ule wa maji. La tatu, hizi KOOSU mnazosema ni sera ya taifa ya maji, wananchi hawana utaalamu wowote wa kusimamia miradi ya maji. Mkishatumia milioni 500 mnakabidhi kijiji mradi wa maji, baada ya miezi miwili mitatu mradi unakufa. Sera inaweza ikabadilishwa. Badilisheni hii sera ya KOOSU, tuangalie namna gani ya kusimamia miradi hii ambayo imekamilika. Lakini leo unatengeneza mradi, baada ya miezi miwili unakufa. Unaokabidhi mradi wanakijiji hawana utaalamu wowote, unaambia mtasimamia huu mradi. Badilisheni hii sera. Wamewaletea wazungu, ikifika wakati haufai, badilisha. Wananchi tunachotaka ni maji, sio sera. Nani asimamie mradi wa maji? La nne, Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe kwa dhati kabisa, njia sahihi ni kujenga mabwawa. Chemba kule tunaomba yale mabwawa mawili kati ya Kinkima na Churuku, kati ya Itolo na Mlongia. Hatuna matatizo yote na kujenga bwawa la Kisangaji kule Kondoa, lakini Kondoa ametugharimu sana kwenye mradi wa maji ya Ntomoko, na leo watu karibu zaidi ya 18 wanahojiwa kule Kondoa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua hatua hiyo. Tujengeni mabwawa tumalize hilo tatizo. Lakini nikuombe pia Mheshimiwa Waziri, hivi hawa DCCA wameenda kutuibia kule. Wamechimba kisima cha maji pale Ovada shule ya sekondari, fedha ya serikali, wamelipwa milioni 32, hicho kisima hakina hata maji, tumechimba kisima kingine. What kind of this? Mpaka DCCA kampuni ya serikali nayo wezi. Hivi unalipwaje hao watu? Hakuna maji. Kwa hiyo mimi nikuombe pamoja na kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa Nkamia, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Ali Saif Ugando dakika 10, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Bulembo dakika 5. Nilikuwa nimemwita Mheshimiwa Ali Ungando, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Bulembo. Mheshimiwa Latifa Chande ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi leo nichangie. Kwanza nitaanza na mradi wa maji Kibiti. Lakini umethibitisha jumla yako tukufu kwamba sasa hali ya ulinzi Kibiti imeanza kuimarika, Kibiti shwari. Sasa shida yetu maji. Wale watu waliokuwa wanatuua hata tumewamaliza, sasa hivi shida yetu imekuwa maji. Tatizo Kibiti maji. Nianze na mradi wa maji Kibiti. Huu mradi wa maji wa Kibiti umekamilika na unatoa huduma, lakini bado unasuasua sababu mradi mkubwa na upatii fedha aina yote ya ruzuku ili kuweza kuendesha mradi ule. Tuna gharama kubwa ya kulipa bili ya umeme, vibarua, hata na baadhi ya vioksi. Kwa hiyo tunaomba sasa wizara iangalie kwa jicho la huruma mradi huu wa maji Kibiti, ili kuweza kuwapatia fedha kidogo ili kuweza kuendesha mradi huu. Lakini iko miradi 7 ambayo haifanyi kazi, hii kutokana ni miradi chakavu. Miradi hiyo ni kama kijiji cha Waluke, Jaribu Mpakani, Mtawanya, Muyuyu, Mkenda, Kibiti.
Sasa wizara iangalie jinsi gani ya kwenda kupeleka fedha za ukarabati wa miradi ili iweze kutoa huduma. Hii miradi ipo kwa muda mrefu ambayo imekosa fedha ya kufanyia ukarabati, kwa hiyo inashindwa ni kutoa huduma kwa iliyokusudiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa kule majimboni kwangu nimechoka kusuluhisha ndoa za ndoa, sababu kwamba muda mwingi wanandoa wanakwenda kutafuta maji visimani na baba anashindwa kuwa na imani mkewe kweli amekwenda kisimani au amekwenda kwenye mchepuko, sababu maji yanatoka mbali na kwa kisimani ukienda maji yenyewe yanakuwa ya kulindia. Kwa hiyo baba sasa anakosa imani. Kwa hiyo tumekuwa migogoro mikubwa ya wanandoa kule jimboni kwangu Kibiti. Ningeomba Mheshimiwa Waziri angalia jinsi gani ya kuangalia Kibiti kwa jicho la huruma, utupatie maji katika